Kama wenzetu walivyofanya.
Ya, mimi na ujumbe kwa vikundi vingine, kwanza viweze kuwa na muungano ambao umeimarika, kwa sababu kama muungano utakuwa uko wiki, hawawezi kufikia kuweza kukopesha pikipiki kama hivi. Lakini kwenye OMTO wanakopesha, ni vikoba. Raha ya vikoba ni kukopa na kulipa madeni. Kwa hiyo kila anayekopa aweze kurudisha, lakini kuna ile akiba ya kuweka kila mwezi, waweke akiba ili iweze kusaidia kwenye kuiendesha ofisi, lakini pia iweze kukuza mtaji wa OMTO ili na wengine waweze kukopa. Kwa hiyo vikoba vingine ninavihamasisha sana kwamba waendelee kuwa wajumbe wazuri kwa wananchi wengine ambao hawajaingia kwenye vikoba, waweke pesa. Hii ni sehemu salama kabisa na kupata pesa bila masharti magumu.
Umewasisitiza pia kwenda na viwanda vidogo vidogo, wafanye nini? Maana wakati mwingine watu wanalalamikia mitaji.
Nafikiri nimeeleza katika hotuba yangu kwamba mtaji sio kigezo cha kukukwamisha. Cha kwanza ni mindset. Tuweke mtazamo wa kubadilisha mindset, kwa sababu wewe unataka kiwanda kidogo, hujaanza hata na kidogo ulicho nacho. Anza na kidogo ulicho nacho ili uweze kuwa na mambo makubwa, na nimeelezea vizuri. Kwa hiyo mimi ndio ninachozungumza tu.
Asante sana.
Asante sana.
Okay.